Nilikuwa nikifanya kazi katika kampuni moja ya usafirishaji wa madini kutoka Tanzania kupeleka Bangkok nchini Thailand. Kampuni yetu ikiwa ya mtu binafsi na ilikuwa mkoani Arusha. Mimi Swidi Kachenje ndiye niliyekuwa idara ya usafirishaji nikiwa afisa mauzo. Katika maisha yangu yote nilitegemea sana na nilihitaji kuwa na mwenzi wa kuishi naye kama vile familia nyingine bora ambazo kila siku zina furaha na ridhaa, kwa kila mmoja kuwa mwanandani wa mwenzake. Pia nilimwomba Mungu kwa kila hali, si kanisani na hata nikiwa katika mapumziko yangu, anipatie mwanamke ambaye angenifaa katika maisha yangu. Kila siku palipokucha, niliamka nikiwa na wazo la kumpata nimpendaye na anipendaye. Niliamini hivyo japo sikuwa na uhakika kama kweli ningepata mtu kama huyo maishani mwangu. Siku zote nilijibidisha kuwa mfano bora ili niweze kupata mchumba. Nilikuwa mtiifu, nikiwa heshimu wenzangu na kushirikiana nao vema kujenga taifa, kujaribu kuwa na marafiki wengi wa jinsia tofauti. Nilijitahidi nikihisi pengine wale marafiki wangenifaa kumbahatisha wa ubani wangu. Pamoja na yote hayo, sikuweza kubahatika kupata niliyempenda kutoka moyoni na aliyenipenda. Nilizidi kumwomba Mungu anishushie neema ya kumpata wa ubani wangu. Ikafikia wakati nikaomba ushauri, lakini wale niliowaomba ushauri walionekana kuwa fukara wa mawazo. Walinishauri wakisema, kuoa ni kuoa. Eti mwanamke ningemfunza kama angekuwa na tabia mbaya. Nikafikiri mara mia mia ushauri wao, nikaona haukuwa na maana zaidi ya upofu. Bwana Kachenje, ina maana uwingi wa wanawake ulimwenguni umekosa umpendaye? Lilikuwa swali nililoulizwa na rafiki yangu. Hata hivyo, nilishinda kumjibu na hatimaye nikamdharau. Ina maana kuchagua mke wa kuishi naye ni sawa na kuokota fungu la samaki sokoni ama vipi? Nilijiuliza bila kujijibu kwa wakati huo. Nilishindwa kuokota mke ili mradi mke kama vile mtu anavyookota nyanya sokoni na kulipa pesa. Nafikiri hata anayeokota nyanya naye huchagua. Japo kuna usemi usemao, mchagua nazi hupata koroma. Usemi huo niliupinga na kuutupilia mbali. Niliamini usemi wa kuoa ni kuoa. Pengine ningefanya hivyo basi ndoa yangu isingekuwa na ladha ya unyumba na isingedumu maishani. Nilijawa na imani kuwa mke mwema hupewa na Mungu. Niliishi kwa matumaini ya Mungu na nilitegemea msaada mkubwa kutoka kwake. Wazazi wangu Mungu aliwapa baraka, walikuwa hai wakinisubiri nioe, wamuone mkwe na wajukuu wao kabla ya kufa. Kwa bahati mbaya, sikuweza kupewa upeo wa kuona mchumba mwema ambaye angekuwa mke wangu. Japo nilikuwa na kazi nzuri na nafasi yangu kazini ilinifanya nionekane maridadi saa zote. Watu wengi walioniona walinishangaa sana, kwani sikuwahi kuonekana na mwanamke yoyote niliongozana naye katika maisha yangu. Si kwamba nilikuwa na hitilafu yoyote mwilini, hapana, nilikuwa mwanaume rijali na sikupenda kujihusisha na ngono, kwani magonjwa yamezagaa kama nzi kwenye mzoga. Licha ya magonjwa, ni dhambi kubwa kuzini nje ya ndoa. Nilitambua kwamba jambo hilo halimfurahishi Muumba hata kidogo. Siku zote nilikuwa nikijilaumu. Ikafikia wakati nikitaka kuokota mwanamke hata baa, moyo ukasita ukinitaka niwe na subira zaidi. Lakini subira gani huumiza matumbo? Je, subira hii itazaa matunda ama ni kunizidishia balaa uzeeni? Nikayatupilia mbali mawazo potofu. Nilihitaji kuwa na subira nikihisi pengine ningempata atakayenipenda na mimi kumpenda. Umri wangu ulisogea kufikia miaka 40, hali ambayo iliwaogopesha sana wazazi wangu waliokuwa wazee wa kujikongoja. Nilizaliwa mtoto pekee wa kiume na dada zangu watatu. Wazazi wangu walichoka na maneno yangu, bado umri wa kuona, nitaoa Mungu akipenda, mke mwema hupewa na Mungu. Miaka yote huwa nilikuwa najitetea hivyo. Ulifika wakati baba na mama walitaka kuniachia laana baada ya kuwadanganya zaidi ya miaka 10 toka nipate pesa na kuwajengea nyumba. Walitaka waone wajukuu wao kabla ya kufariki. Walijua umri waliokuwa nao, wasingeishi miaka 5 ama 7, mbeleni wangepoteza maisha. Kwa kuwaridhisha na kukwepa radhi za wazazi, niliwaomba wanitafutie mke. Niliamini mke ambaye ningepewa na wazazi angenifaa maishani. Baba akimpenda binti, hata mimi sina budi kumpenda. Nilijisemea mwenyewe baada ya kuwapa kazi ya kunichagulia msichana mwenye sifa zile zote mwanamke anatakiwa kuwa nazo.
Ni miongoni mwa nidhamu kwa mme. Nilikuwa na furaha kidogo kwani nilijiona nilijaa ukungu wa kutopendwa na kutopenda. Kwa ujumla sikujua ilikuwa ni mitihani ya Mungu, kwani mimi ni miongoni mwa vijana waliokuwa wakicheka, vijana waliochaguliwa wachumba na wazazi wao. Hakuna kitendo nilichokichukia kama kuchaguliwa msichana na wazazi. Niliamini ya kijana akichaguliwa mke, basi hata ndoa ingejaa migogoro isiyoisha na pengine ikavunjika. Kampuni yetu iliitwa Jofu Mining Transport Co. Limited. Mwenye kampuni yetu alijulikana kwa jina la Mzee Jofu Kundi. Ndiye alikuwa mkurugenzi na mmiliki wa kampuni. Kipindi cha miaka ya 70 kulikuwa hakuna gonjwa la ukimwi. Kama ilikuwepo, basi ilikuwa halijajulikana kama sasa. Nilikuwa naenda nchi Thailand kila wiki kuuza madini aina ya Tanzanite. Siku zote nilikuwa na urafiki wa karibu na mmiliki wetu Mzee Jofu. Hakuna hata mtu mmoja aliyethubutu kuongea na Mzee Jofu, alionekana mwenye uso wa ukali saa zote. Haikuwahi pita siku bila Mzee Jofu kuita Swidi, njoo na Inki. Alikuwa kazoea jina langu. Pia alinipenda kama mwanae. Siku moja niliondoka katika uwanja wa Kia, Kilimanjaro International Airport, nikielekea nchi Thailand, Bangkok. Vaa yangu tosha, kielezeo kwa mtu asiyenifahamu kusema mimi ni mtu mwenye pesa za kuniita mtu tajiri. Nilivaa suti ya kijani, chini nilivalia viatu vya mchongoko, vijana wa sasa huwaviita mkuki moyoni. Mkono wa kushoto nilishikilia briefcase lililojaa madini ya Tanzanite. Pia nilivalia mioni ya jua iliyosababisha vigumu kuona macho yangu. Nilikuwa nimebeba madini gramu 5,000, sawasawa na kilo 5 kg. Kilo 2 ilikuwa ni rangi ya blue color A na kilo 3 kg ilikuwa ni rangi ya mkojo. Kwa wale wakazi wa Mererani wanajua vizuri wakiona, na rangi ya koki ile maji ya kunywa ilikuwa gramu 50. Ndege iliacha ardhi ya Tanzania mnamo saa 4:30 asubuhi, ambako ilichanja mawimbi angani saa 2 na sekunde ya 10 ilitua uwanja wa kimataifa Bangkok. Nilifanikiwa kushuka salama nikiwa mtu wa tano. Sikuweza kwenda kwenye soko siku hiyo, nilielekea kwenye maegesho ya gari za kukodi, ambako nilikodi gari. Halo, kutoka hapa hadi Kia Lodge ni kiasi gani cha pesa? $5, karibu. Sikuweza kubishana sana kwani niliamini kauli ya nipunguzie bwana ni huku kwetu kuu. Alinifungulia mlango wa mbele, nilivuta mguu wangu wa kulia na kuingia ndani mlango wa mbele kulia mwa dereva. Gari hilo lilikuwa left hand. Nilienda moja kwa moja kwenye hoteli iliyoitwa Care Lodge. Dereva atumia kama dakika 4 kuingia lango la hoteli hiyo. Nilipofika, nilimlipia ujira wake, nikaelekea ofisi za kupokelea wageni, mapokezi. Sikutaka kwenda kufanya biashara kwa wakati huo. Niliamua kujipumzisha kutokana na uchovu wa safari. Jambo la kushangaza nilichokiona mbele ya macho yangu, sikuweza kuamini macho yangu kama yalikuwa sawasawa ama vipi. Nilijaribu kupikicha macho, pengine ni ule ukungu wa kutowahi kupenda, lakini cha ajabu moyo wangu ulisimama kama sekunde kadhaa, kisha ukaendelea, mapigo yake yakawa ya taratibu mno ambayo sikuweza hata kuyasikia. Nilihisi jasho jepesi likitiririka. Kwanza nilijitazama, kisha nikamtazama mtu huyo. Hata hivyo, sikuamini kwamba kwa uzuri wake kamwe ningependwa mtu mweusi tena Mtanzania. Niliona mwanadada mmoja aliyekuwa kaa karibu na mhudumu wa mapokezi katika hoteli hiyo. Msichana huyo alikuwa mzungu si mzungu, muhindi si muhindi, mwarabu si mwarabu, hata kwenye weusi hakuwepo. Baada ya dakika 5, nikiwa namtumbulia jicho la matamanio, alinisalimia. Kaka, habari yako? Nzuri, sijui nyinyi. Nijibu salamu kwa wote, nikiwa bado sibandua jicho usoni mwake. Sikushughulika na huyu mwingine, macho yangu tayari yalishapata chakula. Nilimtizama, hamu haikuniisha, nikatamani abaki pale pale macho yangu ya shibe. Nimzumia, nimzurima, afisa mapokezi. Hata mimi mzima, walinisalimia na kuitika salamu zangu. Sikupenda kukaa na ule mzigo wenye thamani kubwa. Niliandikisha jina langu na kuchukua chumba namba 10. Kila nilipotaka kuondoka kuelekea chumba nilicholipia, nilisita na kubakia mdomo wazi, mwili ulibweteka nikitamani kufahamiana zaidi na mwanadada yule. Niliamua kujilazimisha kuondoka. Mrangi nafisi ilitukutuka. Nilipofungua mlango wangu, nikageuka kumtazama yule mlimbwendeka, kama vile nikihakikisha kama atakuwa pale. Nilimuona naye akinitazama. Mtoto, mtoto, du, tembea uone mengi. Niliongea akilini nikiwa nafungua mlango. Katika kuzungusha funguo, mlango ukatii sheria ukanipa nafasi ya kuingia.
Nilihifadhi briefcase yangu haraka na kufungua mlango kutoka nje. Nilikuwa nishikilia funguo, nikajikuta nikiziachia bila kujijua. Yote ni baada ya kumwona yule binti akiwa ametoka chumba kilichokuwa mkabala na changu. Kumbe chumba nilichochukua kilikuwa karibu na chumba cha binti yule niliyesalimiana naye muda mfupi tangu nifike pale. Nilijisemea moyoni ikiwa nimeacha mdomo wazi nikimtazama. Alikuwa akijifunga taulo nyepesi kabisa. Tayari kwa sasa alikuwa kanipa mgongo. Kila alipovuta hatua, makalo yake manene yalitikisika kama mawimbi ya maji baharini. Miguu yake minene iliyobeba umbile la wastani lilijivuta kwa dahama. Nilijikuta nikimtazama hadi alipoishia.